Hello, welcome again ndani ya The Old Platform. Jina langu ni Joktan Elvin nikikuletea orodha ya mbwa hatari zaidi duniani. Usiombe ukakutana nao, presha itapanda na utahisi dunia imesimama. Lakini ni mbwa hatari sana wanaotumika kwa matumizi mbalimbali duniani. Kwanza kabisa bonyeza alama ya subscribe button, kisha like na comment. Twende kazi. Kwanza kabisa tukianza na namba 1 ikiwa ni Pitbull Terrier. Mbwa hawa ni hatari sana ikiwa asili yake ni Marekani. Pitbull ni aina ya mbwa waliotengenezwa hasa kwa mapigano kipindi cha zamani. Ingawa leo wanafugwa kama wanyama wa nyumbani, bado wanabeba tabia za kihistoria za ukali, ujasiri na uaminifu kwa mwenyewe, wakiwa na nguvu na ukali wa hali ya juu pale wanapokabiliana na adui yao. Epuka kuwa karibu na mbwa hao ikiwa sio mwenyeji wake. Hatari yake ni kuwa na kasi ya kushambulia, ikiwa wanajulikana kwa kushambulia kwa ghafla bila dalili nyingi, wakiwa na nguvu kubwa ya hatari na wana uwezo wa kuuma na kushikilia kwa muda mrefu sana, ama lockjaw. Takwimu nyingi duniani zinaonyesha pitbull wanaongoza kwa mashambulizi ya binadamu, hasa watoto. Mbwa hawa wanahitaji mafunzo na uangalizi mkali. Bila hayo wanaweza kuwa hatari hata kwa familia. Namba 2 ikiwa ni Rottweiler. Mbwa hawa wana asili ya Ujerumani. Rottweiler ni mbwa wenye nguvu sana ambao walitumika kusindikiza mifugo na kulinda nyumba kipindi cha zamani. Hivyo wanajulikana kwa utii wao kwa mmiliki wao, lakini pia ni watulivu kwa uchokozi kutoka kwa watu wasiowafahamu. Mara nyingi huwa ni watulivu, lakini hatari. Hatari kubwa ni huwa wanapopata hasira hushambulia kwa nguvu sana, na mashambulizi yao mara nyingi husababisha majeraha makubwa au kifo. Wana tabia ya territorial ambayo iwapo wakihisi eneo lao linavamiwa, hushambulia bila huruma, wakati huo huo kwa haraka zaidi. Mbwa hawa hawafai kufugwa na watu wasio na uzoefu wa mbwa wakubwa na wakali. Namba 3 ni German Shepherd au mbwa wa polisi, wakuliwa na asili ya Ujerumani. Ni mojawapo ya mbwa werevu na wenye akili zaidi duniani. Wametumika na polisi, jeshi na walinzi kutokana na uwezo wao wa kuelewa mafunzo na kufanya kazi nzito kwa haraka. Hatari yao ni kuwa akiwa hajafundishwa vizuri anaweza kuwa mkatili sana, na wanapopata hofu au stress hushambulia kwa kasi na umakini mkubwa. Mbwa hawa wanahitaji kazi, mazoezi na staha, la sivyo huwa wakorofi. Namba 4 ni American Bulldog, wakiwa na asili ya Marekani. American Bulldog ni mbwa wenye misuli mizito, nguvu nyingi na tabia ya kupenda kulinda. Wanaweza kuwa wapole kwa familia, lakini wakihisi tishio hubadilika haraka na kutoa ulinzi wa hali ya juu. Ikiwa hatari yao ni akiudhika au kupewa amri vibaya, anaweza kusababisha madhara makubwa pia. Nguvu zake zinaweza kumwangusha mtu mzima kwa urahisi, hivyo sio mbwa wa mchezo mchezo. Hawaaminiki na sio rafiki kwa wageni bila uangalizi maalum. Namba 5 ni Bull Mastiff. Aina hii ya mbwa wana asili ya Uingereza. Ikiwa Bull Mastiff ni mbwa wakubwa sana waliotengenezwa kulinda maeneo ya mashamba dhidi ya wavamizi wakati wa zamani, wana mwili mkubwa na uwezo wa kutuliza mtu kwa haraka bila hata kung'ata. Hatari yao kubwa ni pale akitambua mtu kama adui hushambulia bila kuogopa. Uzito wake mkubwa zaidi ya kilo 60 ni hatari kwa watoto na wazee. Ni wagumu kufundishwa bila nidhamu na uangalizi maalum. Namba 6 ni Siberian Husky. Asili yao ni nchi ya Urusi. Mbwa hawa walianzishwa kwa kazi ya kuvuta theluji kwenye barafu. Wana nguvu, akili nyingi na hali ya kujitegemea. Husky si mbwa wa kila mtu. Hatari ya mbwa hawa ni kuwa hawana subra na huweza kushambulia hata watoto wadogo. Wanajua kutoroka hatari na kushambulia kwa haraka na msisimiko wa ghafla. Namba 7 ni Doberman Pinscher, wakiwa na asili ya Ujerumani. Doberman ni mbwa wanaotumika kwenye ulinzi wa majumba na taasisi mbalimbali, wakiwa ni werevu na waaminifu kwa mmiliki, lakini wenye tabia ya shaka na hofu kwa wageni, hivyo uhitaji uangalifu wa karibu. Hatari yao kubwa ni kuwa mashambulizi yao ni ya kasi na hutokea ghafla bila matarajio, wakihisi hatari wanapomkabili adui yao. Mbwa huyu akiwa hajapewa nafasi ya kumjua mtu humchukulia kama tishio. Kuna rekodi nyingi za mashambulizi ya ghafla kwa watoto, Hivyo ni muhimu kuwa na uangalifu mkubwa. Namba 8 ni Alaskan Malamute. Asili ni Alaska. Ni mbwa wa kazi nzito kama husky, lakini mkubwa zaidi. Wanahitaji kazi na shughuli nyingi, bila hivyo huwa na tabia mbaya na hatarishi kwa watu. Hatari yao kubwa ni kuwa hawavumilii kuachwa peke yao kwa muda mrefu. Wakiwa bored au wenye hasira, huweza kushambulia kwa nguvu mtu yoyote. Ni wakubwa, wenye nguvu na mara nyingine husumbua wanyama au watoto. Namba 9 ni Cane Corso au Italian Mastiff. Wakiwa na asili ya Italia, mbwa hawa ni wa familia ya Mastiff. Ni waaminifu sana, lakini wenye tabia kali ya kulinda kwa umakini. Hatari yao kubwa ni kuwa wana historia ya kutumika kwenye mapigano ya kale. Mbwa huyu akikasirishwa au kukosewa, huchukua muda mrefu kurudi hali ya kawaida. Anaweza kuamua kushambulia hata bila kuonywa kwa sauti. Namba 10 ni Tosa Inu. Akiwa na asili ya Japani, Tosa Inu ni aina adimu ya mbwa waliotumika kupigana katika mashindano ya jadi ya Japani. Hatari yao kubwa ni kuwa akiwa mkaidi ni vigumu sana kumbadilisha tabia. Hata kwa mmiliki mwenyewe anaweza kubadilika ghafla akihisi kukatishwa tamaa au kupata tishio. Amepigwa marufuku katika nchi nyingi kama Uingereza, Australia na New Zealand. Na hiyo ndiyo orodha ya mbwa hatari na tishio zaidi duniani. Hivyo bonyeza alama ya subscribe button, kisha like na comment ili kutoa support kama mwanafamilia ya The Old Platform. Thank you so much. Until the next stop, this is The Old Platform.